Siku moja tu baada ya runinga ya Citizen kuangazia masaibu ya mwanafunzi ambaye alikuwa na wasiwasi wa kukosa kujiunga na shule ya upili baada ya kuondolewa kwenye orodha ya ufadhili wa kaunti ya Bungoma, serikali ya kaunti imekubali kuwepo na makosa. Gavana wa kaunti hiyo Wycliffe Wangamati ametetea kaunti kwani kulikuwa na tuhuma kwa mama yake mwanafunzi huyo alikuwa mmiliki wa nyumba, hivyo hakustahili kufadhiliwa. Aidha, masomo ya msichana huyo sasa yatafadhiliwa na kaunti baada ya yeye kurejeshwa kwenye orodha. Mamake Dina, Pricilla Nyachore, alikuwa na furaha isiyo na kifani akiwashukuru Spika wa Senate Kenneth Lusaka na gavana wa Lamu na wahisani wengine waliokuwa wametuma mchango wao.
Have Dina on this program, and we're going to give her a full scholarship program because the program we have designed here, and it's important that people know, no individual will have the same will. On Monday, we met with the Equity Bank, and I told Priscilla, we met with the CEO of Equity Bank. He committed that any student who will get an A will be taken to Equity Bank. Thereafter, if they apply and are qualified to go to abroad, they will be airlifted and catered for 110%. Do you want to leave that opportunity because somebody somewhere has offered to pay 1 year's fees? It doesn't make sense.
No, the entire school fees.
Yeah.
4 years.
No, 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 no. I think it is important. This is not just about money. And if people want to help, there are so many hundreds and hundreds of cases.
Kamiti ambayo ilitembea katika vijiji kuhakikisha kwamba inapata wanafunzi ambao wanafaa, ilitumia viambajengo vipi, vipengee vipi kuwachuja na kuwatia msasa wale ambao walifaulu kupata pesa hizi? Jambo la pili, itakuwaje watu wafanye sherehe kubwa kama iliyofanywa na huku hakuna orodha ya majina watu kamili ambao wanapaswa kupata pesa hizi?
Nashukuru kila mmoja ambaye amejitolea. Mtoto sasa ataenda shule. Kwanza nashukuru Citizen TV kwa kunisaidia kuweka hii maneno na nimepata usaidizi. Asante. Ninashukuru kwa sababu hii gavana amesema amerudisha mtoto kwa program. Sasa hii pesa yenye nimepata naenda kulipia huyu mtoto mwenye ako kwa nyumba hajaenda shule. Ingine nifanyie mtoto shopping aende shule huyu mwingine Dina.